Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya. Ukabila haiwezi kutawala taifa letu la Kenya. Mimi nitaunganisha jamii zote za Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Kutengana jameni ni udhaifu, ukabila ni udhaifu, unaturudisha nyuma.
Anaongea ati mambo ya ukabila. Kama kuna mkabila mkuu Kenya hii ni William Ruto, na anajifanya mjanja. Pale National Treasury ameweka John Mbadi kama cabinet secretary, chini yake amemwekea mtu anaitwa Chris Kiptoo. Huyo ndio anafanya kazi yote, Mbadi ni flower girl. Pale Inspector General Police ameweka Douglas Kanja, hapo chini amemweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Langat, ndio anafanya kazi naye. Pale Ministry of Lands ameweka Alice Wahome, hapo chini amemweka Nixon Korir, ndio anaiba mashamba naye. Pale Ministry of Agriculture ametakaja Mutahi Kagwe, hapo chini amemwekea mtu anaitwa Rono. Pale kwa Ministry of Water ameweka kijana anaitwa Mureithi, hapo chini ameweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Na huyu mtu anajifanya mjanja sana, na ndio mimi tulikosana na yeye kwa sababu alitaka kunichezea. Anaweka waziri hapo chini, anaweka kabila ya. Ukiangalia parastatal zote za Kenya, kati ya 250 parastatals, ma CEO 92 ni kabila yake. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge, deputy yake ameweka Susan Koech. Hii mtu anajifanya ni mjanja sana, na ana shida hapa akiongea, oh, ukabila, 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 hatutaki ukabila. Mkabila mkuu ndani ya Kenya kwa vitendo ni William Samoei. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Yeye amechukua Wakenya wengine wafala hapa pwani kwa mlima Ukambani, anatuma ile mtu ya soprano. Mnajua ile inaitwa Yesa, si mnamjua ile mtu ya soprano? Anaambiwa hii watu ya pwani pelekea shilingi 500 na maharagwe. Kwake anatumana vijana wanashikana 10, wanapewa matatu moja, vijana wawili wawili bodaboda, wanapewa posho mill. Lakini Wakenya wengine wote anasema vijana pea 500 500 wakakunywa pombe. Pale kwetu anachukua wajumbe, anamwambia hii vijana yenu patieni 500 wakatupe mawe. Kwake anapeleka vijana jeshi, anapeleka polisi, anapeleka askari ya jela, anapeleka KWS, anapeleka KFS, anapeleka NYS. Wale wamebaki anapeleka Australia na Japan wakafanya kazi. Ni mkabila si mkabila? This is the most tribal leader ever elected since independence. Na anajifanya, ukimwona kanisani pale akiiba,